Kuna huyu mwamba anaitwa Daniel. Hapa yupo ofisini kwake, kazi yake kubwa ni kuosha magari. Kuna mdada anashuka kwenye gari, ni mrembo kweli kweli. Jina lake anaitwa Arianda. Ameumbika kuanzia mguu, nyuma, kiuno, kifua mpaka sura. Kwa mapozi anamfuata Daniel. Alipomkaribia akamsalimia good afternoon. Akamjibu good afternoon too. Je, unahitaji kuosha gari? Mrembo akamwangalia kisha akatoa kiburungutu cha fedha na kumwambia hapana, kuna kazi nataka unifanyie. Mwamba akaziangalia zile hela kisha akasimama na kumuuliza aina gani ya kazi unataka nikufanyie? Mrembo akamwambia nifuate, nitakuelekeza kazi yenyewe. Mwamba akamwangalia kisha akamwambia hapana, siwezi kufanya hiyo kazi. Mrembo akamwambia hakutokuwa na tatizo. Mwamba akamwambia ni mara ya kwanza tunaonana, sidhani kama itawezekana. Mrembo akasema basi sawa, nilizani unanifaa, kumbe sikuwa sahihi, na kuamua kuondoka zake. Mwamba akacheki daftari lake akaona madeni ni mengi yanayodaiwa, huku mrembo anaingia kwenye gari na kujiandaa kuondoka. Mwamba akaona usinitanie, akaamua kumfuata na kumwambia nimekubali, ila sihitaji kufanya kazi yoyote ambayo ni kinyume na sheria. Akamwambia usijali, utaiendo tu. Mwamba akaingia kwenye gari. Walipofika kwenye nyumba ya mrembo Arianda akamwambia ni hapa. Mwamba akawa analishangaa lile jumba jinsi lilivyokubwa na lilivyo zuri. Wakaingia, mrembo akatangulia mbele, Mwamba yuko nyuma anamsindikiza kwa macho ili mrembo asianguke. Walipofika ndani, Mwamba bado akawa anashangaa. Daniel akamwambia haya, niambie ni kazi gani unataka nikufanyie? Akamwambia nahitaji uwe boyfriend wangu leo. Kwa sababu gani unahitaji niwe boyfriend wako? Akamuuliza. Kwa sababu baba yangu kamwalika mpenzi wangu wa zamani na atakuja na mpenzi wake, hivyo mi sitaki kuwa mpweke. Mwamba akamuuliza kwa nini umenichagua mimi? Kwa sababu anajua sina boyfriend na mimi sihitaji kujua background yako. Mwamba akamwambia nimekuelewa. Mrembo akamwambia unatakiwa ukaoge na uvae suti. Akamwambia sawa. Kingine hutaki kujibu chochote utakachoulizwa, kama hujui ni bora ufunge mdomo, sitaki mtu yoyote ajue kwamba wewe ni mwosha magari. Akamuuliza tena, je, unajua kula kwa kutumia kisu na kijiko? Akamjibu ndio. Akasisitiza usijibu chochote ambacho ukijui. Mwamba akamwambia nitajitahidi kufanya kazi yako kwa ubora na hali ya juu. Mrembo akamwambia basi twende nikupeleke bafu lilipo. Arianda akamsindikiza. Kisha Arianda akawa anamsubiri kwa chini. Mwamba akatoka akiwa kavalia suti, akamsogelea Arianda na kumuuliza hapo vipi? Arianda akamwambia sio mbaya, ukiwa mkimya hakuna mtu yoyote atayejua huu mpango. Mara mlango kagongwa, Arianda akaenda kufungua, kumbe alikuwa baba yake. Wakasalimiana kisha akamkumbatia. Baba yake alipomwona Mwamba akamuuliza ni nani huyu? Akamwambia ni boyfriend wangu. Wakati huo Mwamba katulia tu, ikabidi amsalimie. Nafurahi kukutana na wewe, mwanao ameniambia mengi kukuhusu wewe. Mrembo akawa anamgusa na mkono asije akaharibu. Mzee akasema na mimi na furaha, unaitwa nani? Jose Daniel. Mzee akamwambia nahisi tumewahi kuonana. Akasema hapana. Mzee akamwambia itakuwa kwenye import event. Arianda akamwambia jamani, dadi amewasili hivi karibuni jijini, sidhani kama mliwahi kuonana. Mzee akasema nitakuwa nimekosea. Arianda akamwambia karibu ndani baba. Mzee akaingia mpaka ndani. Alipokaa akamwambia mwanaye, lakini hujaniambia kama una boyfriend. Akamwambia hujawahi kuniuliza baba. Mzee akamuuliza Daniel, hebu niambie unafanya kazi gani? Mwamba akatafakari kisa akamwambia mimi ni importer. Mzee akamwambia bila shaka itakuwa ya kimataifa. Akamwambia ndiyo. Akamuuliza je, ni bidhaa gani ambazo unaagiza? Arianda akasema dadi, mbona kama unamchunguza? Akamwambia ndiyo, lazima nimjue mpenzi wa mwanangu. Kila baba lazima atataka kujua kazi ya mpenzi wa mwanaye. Arianda akamwambia lakini ni mapema mno baba. Mara simu ya Mwamba ikaita. Mwamba akaitoa mfukoni na kuwaomba atoke akaongelee pembeni. Alipotoka mzee akamwangalia na kumwambia mwanaye, hebu niambie kitu kama upo serious naye. Akamwambia na date naye tu kwanza. Mzee akamwambia baada ya kuachana na Fernando unatakiwa uwe makini na mtu wa kuwa naye. Akamwambia usijali baba. Mzee akamwambia baada ya kuachana na Fernando unahitaji uwe na mtu sahihi. Arianda akamwambia mimi sitaki kurudiana naye. Dadi akamwambia natamani mrudiane. Arianda akamwambia na msichana mwingine kama hujui. Mzee akamwambia sio tatizo. Arianda akamwambia baba yake, Fernando sio mwanaume pekee hapa duniani, kwanza huwa ananichiti. Je, ungekuwa wewe baba ungeweza kurudiana naye? Mzee akasema basi natosha, nimekuelewa, sitaongea neno lolote. Upande wa pili Mwamba mhudumu wa benki kampigia simu kwamba anatakiwa kasaini karatasi nyingine ya mkopo maana amechelewa marejesho. Mwamba anamwambia ina maana kufanya kazi miaka yote na nyie bado hamjaniamini tu. Akaamua kukata simu na kurudi ndani. Huku ndani mlango unagongwa, mzee anasema atakuwa Fernando. Mwanaye anamwambia sawa, naomba nikawafungulie. Akanyanyuka na kwenda kufungua mlango. Alipofungua Fernando akamsalimia, akamjibu good afternoon. Mchumba wake Fernando naye akamsalimia good afternoon, akamwambia karibuni ndani. Fernando akajibu asante. Walipoingia ndani wakakutana na mzee na kumsalimia good afternoon Don Vincent. Akamjibu nzuri meneja wangu. Kisha mzee akamuuliza huyu ni nani? Akamwambia ni girlfriend wangu, pia ni mshauri wangu wa kampuni. Mrembo akamsalimia na kujitambulisha Princess Otineda. Mzee akasema nimefurahi pia kwa maana umepata msichana mzuri sana. Mara Daniel akaingia akamshika mkono na kumwambia mpenzi, ngoja nikutambulishe.
Kwa Fernando na mchumba wake. Fernando akashangaa. Daniel akasema nice to meet you, naitwa Osel Daniel. Mwamba akasema naitwa Fernando. Mzee akasema safi kuona kila mmoja yupo na mchumba wake. Arianda akawa anajishebedua kwa Daniel. Mzee akamwambia, mwanangu, naomba unisaidie karatasi za kujadili vitu vipya vya kuagiza. Akamwambia haina shida dadi. Mzee akasema wakati unaenda kuchukua, mwache Daniel akae na Fernando azungumze. Arianda akakataa akasema nitaenda naye. Mzee akasema haina shida. Wakati wanaondoka, Fernando anaonekana kama hajapenda Arianda kuwa na mwamba. Walipofika juu, Arianda akaenda mpaka kwenye draw na kuchukua karatasi na kalamu. Daniel akamwambia Arianda, naomba nikuulize kitu. Akamwambia uliza tu. Ni kitu gani unategemea kupata baada ya hili? Nataka ex wangu ajue siteseki yeye kuniacha. Je, ni kweli? Hapana, ila akiniona na mtu nafikiri atafikiria hivyo. Je, ukishafanikisha nini utafaidika? Arianda akamuuliza, kwa hiyo unataka kunikosoa au una maana gani? Akamwambia nilikuwa nauliza tu. Daniel akamwambia huo muda unaopoteza katika maisha kwa ajili ya kufanya mtu akasirike hauna faida. Akamuuliza unataka kuniambia nini? Badili mtazamo utakusaidia usijepata hasara. Akamwambia siwezi pata hasara, ila kuwa makini na kazi yako, hakikisha hakuna mtu atakayejua mpango wetu. Mwamba akamwambia usijali, ila utanisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Arianda akamwambia hujanikwaza na kumwambia tunaweza kwenda sasa. Daniel akampisha atangulie ili amsindikize kwa macho. Huku mezani Fernando anamuuliza mzee, sikujua kama Arianda ana boyfriend. Mzee akamwambia hata mimi sikuamini, ndo nimejua leo. Fernando akamuuliza mzee, huyu kijana sijawahi kumuona kabla, anatokea wapi? Mzee akamwambia ninachojua anatokea nje ya nchi. Fernando akamuuliza, je, mahusiano yao yako serious kweli? Akamwambia nafikiri mpaka akamleta kwake basi yuko serious naye. Kisha akauliza, na nyie lini mmepanga kuoana? Fernando akajiumauma, muda sio mrefu, ila bado nafikiria. Mpenzi wake akamshika mkono Fernando na kusema Fernando anaogopa sana kuoa. Mzee akamwambia mwanaume anayetaka kujenga empire yake lazima awe na mwanamke pembeni. Mchumba wake akamwambia umesikia maneno hayo? Arianda akamwambia dadi, tuko tayari. Mzee akaanza kueleza mjadala jinsi utavyokuwa. Fernando akawa anamwangalia mwamba design kama hajapenda kuwa na ex wake. Mzee akauliza tutumie njia gani kuagiza bidhaa? Fernando akasema tukiagiza bidhaa kwa ndege itapunguza muda wa bidhaa kufika na tutauza kwa bei kubwa, tutapata faida. Mchumba wake akasema kwa kuwa kuna ushindani mkubwa, njia hiyo itakuwa rahisi kushindana nao. Mzee akamuuliza host Daniel, una lolote la kusema? Arianda akataka kumzuia. Daniel akasema pasipo kuvunja heshima, usafirishaji wa ndege ni haraka, lakini haina faida kwa biashara ya muda mrefu. Mzee akamwambia aeleze kivipi? Siku hizi wafanyabiashara wanatumia usafiri wa maji wakishirikiana na kampuni za cargo, na hiyo kwa asilimia 40 ya gharama ya uagizaji. Na kuhusu ushindani wa soko, tukiuza bidhaa zetu kwa gharama ya juu hatutoweza kupata wateja, hivyo tunahitaji bei za bidhaa zetu zisiwe juu ili tuwe washindani wa kweli. Mzee akamuuliza, je, umejuaje haya mambo? Nilifanya kazi logistic na nilibobea katika biashara za kimataifa. Mzee akamuuliza, je, unashauri bidhaa gani tuagize kama tukitaka kuagiza? Daniel akamwambia siku hizi watu hawapendi kutumia mafuta, ni gharama, hivyo tukiagiza pikipiki za umeme, bidhaa za mashuleni, michezo na bidhaa ndogo ndogo, wateja wataona ni nafuu zaidi. Hiyo ndio itakuwa fursa kwetu kibiashara. Mzee akasema ni proposal nzuri sana, haikuwa kwenye mpango lakini ina faida. Fernando akamwambia tutachukua mchanganuo wako na kuangalia bajeti yetu na kuweza kufanyia kazi mchango wako, na kumshukuru Daniel. Daniel akasema na wewe pia. Mzee akasema nakwenda kutafuta kitu cha kuweka vichwa vyetu sawa. Mzee aliponyanyuka, Fernando akasema samahani Arianda, naweza nikapata nafasi tukaongea pembeni? Arianda akamwambia haina shida. Ikabidi watoke na kutafuta sehemu ya kuongea. Fernando akamuuliza hebu niambie ni lini hasa ulijuana na huyu kijana? Arianda akamuuliza vipi, au umeingiwa na wivu? Akamwambia Arianda, hakuna mtu akunifananisha na mimi. Sasa kwa nini unataka kujua mahusiano yangu? Akamwambia najua huwezi kunisahau Arianda. Akamwambia samahani Fernando, kwa sasa tayari una kumbukumbu nyingine, hivi huoni aibu kuongea na mimi ukiwa na girlfriend wako? Akamwambia hapana. Akamwambia tena baba yako hawezi kunisahau, wewe unawezaje? Arianda akamwambia au kwa sababu ni meneja kampuni, ila kuwa makini, host Daniel anaweza akachukua nafasi yako. Kumbe wakati wanazungumza, mchumba Fernando alikuwa anawasikia. Arianda akamwambia samahani na kumwacha Fernando na kurudi mezani. Sijui kama amtaki kweli au ndo mbwembwe tu. Mchumba wake akaja akamuuliza yule ni nani wako, una maana gani? Akamwambia kwa hiyo umeniita huku kunizalilisha? Akamwambia hapana. Mchumba akamwambia umeniambia wapenzi wako wote wa nyuma, kwa nini hukuniambia juu ya mtoto wa bosi wako? Akamwambia hakuna ulazima. Akamwambia usinifanyie mchezo Fernando, ni bora niondoke. Akamshika mkono akamwambia mbona unakuwa mkorofi? Kwani ukorofi ulionifanyia na ex wako uoni? Naomba usinitafute wala kunipigia simu. Akamwacha Fernando na kuondoka zake. Alipomwona Arianda akamwambia mwanaume uliokuwa naye atapata shida kwa sababu yake, ila najua ipo siku atapona majeraha yake. Akamwambia mbona sikuelewi unazungumzia nini? Ina maana uelewi ninachozungumzia si ndio? Ndiyo sielewi. Basi sawa, ila sitomwamini mtu yoyote kikimkuta kitu kibaya, na kuamua kuondoka zake, akimwacha Arianda akimshangaa. Mzee akaja akauliza wako wapi wengine? Akamuuliza Fernando yuko wapi mchumba wako? Akamwambia kwa kujiuma kuna dharura imetokea hivyo imembidi aende. Mzee akampa glasi na kumwambia tugonge cheers kwa Ajili ya kampuni yetu. Mzee akamwambia Daniel, nahitaji nikupe kazi kwenye kampuni yangu kama utakuwa tayari. Arianda akadakia, hapana dadi, mchumba wangu yuko bize sana kwa kazi zake za nje, si ndio mpenzi? Ikabidi Daniel akubali tu kishingo upande. Mzee akasisitiza, kama utabadilisha mawazo, ofa yako ipo pale pale. Fernando akachoka, akaona hapa kazi kweli naweza kukosa. Akamwambia mzee, inabidi niende, ila kikao kingine naomba tudiscuss kwenye ofisi yako. Akamwambia Arianda, nafurahi kukutana na wewe. Arianda akamjibu, mimi sijafurahi. Fernando akachoka, akamwambia najua hujaacha utani wako. Akamwambia Daniel, natumai tunaweza kukutana tena hivi karibuni. Akamjibu, Mungu akipenda. Fernando akaaga na kumpa mkono mzee na kuamua kuondoka zake, akiwacha Arianda na Daniel wakiwa kwenye maigizo. Mzee akasema inaonekana kila mtu hapa yuko bize. Arianda akasema ni kweli dadi, by the way natarajia kijacho soon. Danieli akapaliwa. Arianda akauliza kwa nini umesema hivyo dadi? Akamwambia nahitaji kuwa na mjukuu. Arianda akasema usijali, hivi karibuni tutakuletea. Hata hivyo Daniel anataka kuondoka. Danieli akasema ndiyo, kuna mkutano unanisubiri. Akampa mkono mzee na kumshukuru. Mzee akamwambia kuwa makini Daniel. Wakashikana mikono na kuondoka. Arianda akamwambia nashukuru kwa muda wako, support na assistance. Umeifanya kazi yako vizuri mno, na kutoa kibunda cha pesa na kumpatia Daniel na kumwambia nashukuru sana. Daniel akakichukua akakiweka kwenye mfuko wa koti na kumwambia natumai umepata ulichotaka. Akamwambia kiukweli hata sijui kwa nini nimefanya hivi, ila nitaufuata ushauri wako na kwenda kuufunga ukurasa na kuanza ukurasa mpya. Akamwambia uko sahihi, naamini nimefanya upendavyo. Basi sawa, mimi nakwenda. Arianda akamwambia subiri kwanza. Akamwambia Osa Daniel, jina lako la mwisho ni lipi? Akamwambia Osa Daniel Eministi. Akamwambia asante kwa kila kitu na kumshika bega. Akamwambia see you later. Wakati anaondoka akachukua simu na kumsearch, akagundua ni mtu mkubwa. Akasema kwa sauti haiwezekani. Babake akasikia akatoka akamuuliza nini hiyo haiwezekani? Akamwambia hakuna kitu baba. Mzee akamwambia sawa, ila nimependa ulivyomleta huyu kijana, anafaa kuwa mume wako. Oh jamani dadi. Akamwambia basi mwanangu. Arianda akamwambia nitalifikiria hilo. Mzee akamwambia ninachotaka mwanangu uwe na furaha tu. Akamwambia asante kwa kunijali dadi. Wakakumbatiana mwanaye na kurudi ndani. Kesho yake mtoto mzuri alienda akiwa kavalia nguo nyekundu inayomaanisha upendo, huku akitembea kwa mapozi yanayovutia ukiona mguu wake wa bia, huku shepu imejichora, kifua cha wastani na sura misili ya malaika. Akawa anamsogelea Daniel. Daniel ambaye karudi kwenye kazi yake ya kuosha magari, akamgusa bega na kumwita Daniel. Daniel akamsalimia good morning, akamuuliza upo hapa kwa ajili ya suti yako au kuna kazi nyingine? Akamwambia hapana, nipo hapa, naomba uniambie ukweli kuhusu wewe. Daniel akasimama. Arianda akamuuliza kwa nini hukuniambia kuwa ulikuwa mfanyabiashara mkubwa? Akamwambia hukuniuliza swali hilo. Je, kitu gani kilitokea mpaka sasa uko hapa? Akamwambia ulitakiwa kujua mapema tu, nilipoteza kila kitu kwa sababu ya mwanamke niliyompenda. Mbona familia yako wala marafiki wako hawajakusapoti? Akamwambia nisikilize, unapokuwa juu kila mtu atakuwa upande wako, ila ukishuka kila mmoja atapotea kama miujiza. Ni sawa, ila sijakasirika. Nilichoamua kufanya ni kuanza upya. Umenisurprise sana Daniel, uko nyuma nilichanganyikiwa, na kwa sasa nimeamua kuanza upya. Je, ungependa kufanya kazi na mimi? Na wewe? Ndiyo, kwa sababu utanisaidia kutokana na experience yako katika biashara na unaweza kurudisha ulichopoteza. Una uhakika? Ndiyo, kama na wewe unataka. Danieli akamwambia ndiyo nataka. Asante sana Arianda, kama utataka kufanya kazi kwenye ofisi yangu nitakupa advance ya mshahara wako. Danieli akamwambia nafikiri kitu kizuri kwangu ni kukutana na wewe. Arianda akamwambia hata mimi najisikia hivyo hivyo. Danieli akamwambia na kuona mbali kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na kumpatia mkono, kisha wakakumbatiana. Danieli akachukua vifaa vyake na kuongozana na Arianda. Arianda akamwambia twende sasa nikakupe mzigo alioushinda Fernando, najua wewe utauweza, maana unaonekana unajua vitu vingi. Arianda akasisitiza usifanye makosa, huu mzigo nyasi zinatakiwa zivurugike kama dabi ya Simba na Yanga. Na huo ndo mwisho wa hii movie. Link nimekuwekea kwenye description. Langu jina naitwa Mr. Likundumbwi. Ilo.